Onyesho lililopita.
Sababu mtu anashindwa kulipa hela ya kodi, tuone atatambukia wapi. Kitu kimoja ambacho wewe ukifahamu. Mimi mwenye nyumba toka juzi amenipigia simu akasema kwamba wapangaji ni wachafu.
Ndio mwenye nyumba, ndio atukatae ni mwenye nyumba, ila sio kwa hivyo. Mbele ya mlango wa mtu kulia kulia unachimba shimo la Mama Kasikasi.
Alafu ukishamaliza kuchimba nitakufukia wewe ndio takataka zenyewe.
Mimi nafuata maagizo ya mwenye nyumba.
Mimi ndo kwenye wewe utafuta ugomvi na mimi.
Wewe Kulia, mpige huyo.
Mimi nakwambia shenzi uliangalie kwanza.
Piga huyo wewe.
Kama mwanamume kweli simama sasa. Wewe si mwanamume kweli?
Yaani wewe mwili wako mzima unataka kunivuka. Sawa, enda kachome moto na kwambia mama Kasikasi, mimi ndo moto kotea mbali.
Sasa hebu nataka nikuulize swali. Hivi kwanza hebu nikuulize swali hivi wewe mwanamume wewe.
Vipi kwani sikuelewi?
Yaani wewe nakwambia hivi, wewe ndio kunipa mimi shilingi 3000.
Kwa hiyo huyo 3,000 naona ndogo, si ndio?
Yaani wewe kutoka kuzima unipa mimi shilingi 3000.
3,000 naona ndogo.
Yaani wewe kutoka kuzima mimi kunipa 3000 mimi wewe.
Mimi kodi mwanaye huyu hapo, mimi sina pesa basi. Kwa hiyo kukopa mimi bwana
Sasa kama ulikuwa una hela kwani yaani ina maana hii hela hii ya ngoja kwanza nikuulize ya gharama za chumbani kwangu au ndio umenipa mimi hela kama matumizi yangu?
Yeah. Hiyo hapo utanunua sijui vocha sijui nini, nimeshakuwa mimi na 3,000 hiyo hiyo bwana.
Sasa ndio maana yake nini?
Oh, sikiliza.
Yaani wanaume nyingi si mkoja. Yaani shilingi 3000 kwa unanipa mimi shilingi 3000 wewe mwanamume kweli wewe?
Hiyo
Hey! We masuruali wewe. We baba wewe. We mama unamjua huyo?
Hivi umechanganyikiwa au kitu gani?
We mama nawe mtu mzima. Aya, yule unamjua?
Wewe nini?
Ona uso ulivyokushuka huo.
Mbona unapenda kuingilia mambo ya watu? Usiniingilie niambia ndani mwangu.
Sio naingilia mambo ya mtu wewe, yule unamjua.
Kama ni
Mi yule bwana wangu. Haya 3,000 umepewa bado hela inakutoka. Naomba hiyo hela. Naomba hiyo hela. Mimi hata sikuelewi kwa kweli. Mambo gani hayo? We mtu mzima uone hata aibu wewe. Ah, hamna, sio kama hivyo bwana. Vitu vingine tuhurumiane mjini hapa.
mimi namjua kama bwana yako, mimi najua kama wewe bwanako, mimi
Ah. Sasa ndio nini sasa? Hujui hiyo vipi sasa? Mimi sijapenda. Yule
mwanamume
Mama Kasikasi,
bwana wangu.
sasa bwana kwani ananihusu nini mimi?
mama Kasikasi. Mama kitu gani tena jamani makelele?
Mimi namshangaa wewe, usiniulize mimi, muulize wewe sasa na kazi ya kuja nyumbani kwangu mimi kunifuatafuta na masuala yangu yanakuhusu
Dada kitu gani?
Wewe ukimwona mkeo yupo kwa mwanamume mwenzio utafurahi?
nini?
Kwa hiyo mama Kasikasi ametembea na mume wako.
Na mume wangu.
He?
Nyinyi mnajua sheria za hapa.
Sio sheria, kachukua bwana wangu.
Mama Kasikasi, mbona
Ana hela kachukua, ana 3,000 hapo, mwangalie uone.
3000 ya kwangu kwani inakuhusu nini?
Kakupa yeye, kakupa yeye.
Kama kanipa mimi Yesu, sasa mimi yananihusu nini mambo yako?
dada. Dada, dada sikia.
Kama mwanamume wako mimi najuaje?
Mwambie basi anipe hata buku. Na sio furaha
Nakuuliza hivi.
Mama Kasikasi, wewe una hasira.
inaniuma.
Bwana wewe kama mwanamume wake mimi najuaje ananihusu nini masuala yeye na mwanamume wake?
Mama Kasikasi, mama Kasikasi, tumalize mambo, puta hapa.
Mpe apute yote miwili.
Mimi wewe
Puta, puta.
Puta.
inaniuma.
Puta dada.
Sasa mimi na minyoo kule, mimi siwezi kuputa kweli tena. Mwambie tu anipe buku niondoke, ugomvi uishe.
Nimesema hivi sikupata shilingi. Puta kama mwanamke kweli.
Piganeni.
Inaniuma mimi sitiki mchanga na minyoo.
Wewe naye kumbe mbea anakuja kuzidi kutafuta
Mwambie tu minyoo.
Wewe unataka kuchukua wame za watu, umezidi we mama.
kugombanisha watu eh? Nimesema hivi, kwani kuna mwanamume wa nyani duniani? Kila mwanamume wa mtu.
Na hela kulia nayo. Mwambie tupe hata buku jelo basi.
Kila mwanamume hapa duniani wa mtu, hamna mwanamume wa mnyama wala nini. Kama kila mwanamume wa mtu, basi na mimi pia mtu.
Alafu mkali sasa, mwanzo mkali alafu.
Umeona? Sasa mimi nasema
Naomba niamue ugomvi kama chawa mwenye nyumba. Naongea kitu kimoja tu. Mama Kasikasi imezidi. Mwenda kamwendee kwa mganga.
ha? Na niende kwa mganga kama naogopa.
Kurogana tu, kamroge mama Kasikasi.
Naenda akasubutu.
Nenda, nenda karoge.
Mimi nimetoka kwetu nimeaga.
Nenda sawa.
Mimi kwako nimeaga kwa nenda kwa mganga, nenda wapi?
Alafu huyu anaringa mwili wake mkubwa.
Sasa kwa taarifa hii nifanya mjanja.
Huyu analinga.
Sasa sikiza nikwambie.
Wewe kitu wewe mama Kasikasi nini bana mama Kasikasi?
Twende wewe twende. Wewe ufaje ule?
Kwani kitu gani mimi?
Twende nakwambia.
Wewe ni mama Kasikasi kitu gani bana wewe mama?
Twende. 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 Twende.
Huyo kijana watu bado mdogo, muone hata huruma. Wewe mama uchagui wewe.